Naitwa Suzy ama unaweza niita Susan. Tunafanya kazi na Magina Kevo.
Ngoja. Magina Kevo.
Na
Hao wenye najua ama wengine?
hao wenye unajua, si wengine, ni hao tu.
Magina Kevo. You mean Magina Kevo hawa magaidi?
Eh, hao magaidi nimekuwa mmoja wao. Tulikuwa tunafanya kazi na wao.
Na umekuja kufanya nini hapa?
Mi nimeamua kubadilika. Kuna ndoto niliota usiku juzi hapa nikiwa nimelala. Nikaona sauti ikanieleza kuwa nafaa kubadilika, hiyo mambo yenye nilikuwa nafanya ninafaa kuacha nimtumikie Mungu.
Nani kwa mlango? Mchana kazi huyu. Aya. Aya. Mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Nikusaidiaje?
Nimekuwa nimekutafuta na kuna ujumbe nataka tuongee na wewe.
Mimi uko sure ni hapa?
Niko sure ni hapa. Nimefanya uchunguzi nikajua hadi ni hapa.
Okay, karibu karibu.
Asante.
Aya. Aya. Karibu karibu sana hapa.
Asante.
Kidogo tu kuna kitu nilikuwa nafanya, napata nikiwa na shughuli fulani hapa kidogo.
Aha.
Acha niweze kuipause kwanza ndio uniambie vile unataka.
Haya basi.
Okay, good. Umeniambia unakuja hapa ati uko na ujumbe wa kuniletea.
Naam.
Ulikuwa unakuja kwa nani? Cause mimi sijui kama nakujua, sijakuona mahali.
Najua hunijui but nilikuwa natafuta Dmk na nimekupata wewe hapa. Ni wewe.
Are you sure ni mimi?
Yeah, very sure ni wewe.
Okay, sijui ni jambo gani ambalo limekuleta hapa kwa sababu mimi sikujui na sijawahi kukuona.
Mhm.
Unajua hapa nimekuwa na wasiwasi sana kwa sababu sijakuwa nikitarajia watu hapa ni kuwafungulia tu mlango hivyo ovyo ovyo. Alafu pia kuna vile mambo imekuwa kuwa kidogo, sasa natakanga tunakuwa na mpangilio kidogo.
Aha.
Mtu akiingia at least najua ni nani ameingia, na pia isikuwe ya kwamba mtu anaingia tu alafu labda ako na mambo yake na sijui, unaona, ndio sababu nimekuuliza kwanza we ni nani ama umekuja kufanya nini, vitu kama hizo.
Aha. Mm.
Na sijui umekuja kufanya nini, kwa sababu ningependa kujua pia umekuja kufanya nini hapa na ni ujumbe gani ambayo umeweza kuleta hapa. Yeah.
Ni jumbe fulani hapa umekuwa nimeona nikuje kwako ndio tuweze kuzungumza na wewe. Mimi nimekuwa
Kuna mambo inakusumbua?
ni sana.
Unajua hapa tunadili na mambo tofauti. Tunadili na mambo tofauti. Tunaelimisha watu huku, tunasaidia watu huku kwa njia tofauti tofauti, njia za kuongea. Yeah. So kama ni mambo ambayo ni ya kuongea, tunaweza ongea, na kama ni mambo ambayo pia inataka pia usaidizi, tutajua venye tunaweza kusaidia. So ningependa tu kujua wewe unaitwa nani na umefika aje pia hapa. Ni vizuri pia niweze kuwa na hiyo information, pia nikuwe na record ya kila kitu.
Hawa.
Yeah.
Naitwa Suzy ama unaweza niita Susan. Tunafanya kazi na Magina Kevo.
Unafanya kazi na?
Magina Kevo.
Ngoja. Magina Kevo.
Na
Hao wenye najua ama wengine?
hao wenye unajua si wengine ni hao tu.
Magina Kevo. You mean Magina Kevo hawa magaidi?
Hao magaidi nimekuwa mmoja wao. Tulikuwa tunafanya kazi na wao.
We. Umekuja kufanya nini hapa?
Na mimi nimeamua kubadilika. Kuna ndoto niliota usiku juzi hapa nikiwa nimelala. Nikaona sauti ikanieleza kuwa nafaa kubadilika, hiyo mambo yenye nilikuwa nafanya ninafaa kuacha nimtumikie Mungu. Na naona
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. We. Sikuwa nafanya, kama ningejua ni wewe singekufungulia kitu ya kwanza. Kama ningejua ni wewe singekufungulia. Kwa I don't know. Hebu kwanza nisaidie na simu yako. Kuna simu hapo?
simu niko nayo hapa unataka.
Leta hiyo simu. Kwa lazima ni sheria, niko na sheria zangu hapa, lazima niweze kupitia kwa simu yako.
Aha.
Ni sanitize simu yako nijue kweli, 'cause kumekuwa kubaya sana. Juzi hiyo ya team wameniataka hapa hivi. Wakanipiga, wakaniumiza kabisa. Alafu tena wewe umekuja hapa, nitajuaje kama kuna mipango ambayo mko nayo nyuma?
Mi sina mpango yoyote, mi hadi naamua saa kuondokea.
Bring the phone. Umesema unafanya na Magi na Kevo.
Kevo na
Wewe ndio Susan.
mi ndiye Susan.
Wewe ndio Susan. Kuna wakati nilikuwa nimesoma mahali kwa message kwa simu ya Magi. Are you the one mwenye mmekuwa mkifanya kazi na hiyo group?
Nimekuwa nikifanya kazi na wao kwa like 2 years ago hivyo tumekuwa tukifanya nao hiyo kazi.
Before tufanye kitu kingine kwanza, lazima kwanza tupitie simu tujue vile kila kitu ilivyo hapa. Kwa sababu hapa mi nimekuwa na wasiwasi. Even hata nimekuona ukikuja hapa kwa CCTV. Sikuwa nimetengenezanga CCTV, lakini nimeitengeneza kwa sababu nilikuja nikaumizwa, nikapigwa, ikabidi sasa niweke CCTV ndio at least nikuwe naona kila mtu mwenye anaingia hapa ndani. Kwa hiyo sifungwangi mlango hivyo.
Mi sina mpango yoyote mbaya hapa.
Mimi hata nikikufungulia nilikuwa nafikiria tu labda huyu ni msichana fulani amekuja kwa mambo ingine. Sikuwa najua kama labda wewe ni mmoja wa hiyo nini. Cha kidogo ni Baba Fred unamjua? Unamjua Baba Fred? Baba Fred ni nani?
Fred ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako? Rafiki yako kivipi?
A family friend.
Ni family friend. Ni mtu wa familia.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri nijue kila kitu venye iko.
Na.
Haya, kuna mmoja hapa nataka uniambie na usinifiche ni nani, kwa sababu na kuna conversation ambayo iko hapa naona mrefu kidogo ambayo mmecommunicate about. Sitaki kukuzia mambo yenyewe kwanza before niambie. Nataka uniambie Edward. Naona umeandika Edward alafu ukamweka in brackets Pastor. Kuna mazungumzo nimeona hapa ambayo imenia one day ago. Inasema ni saa 9, saa 9 na dakika 9. Hiyo ndio namba yangu. Make sure ukihitaji usaidizi unipigie. Ukamwambia Sawa mchungaji. Alafu akakwambia na tafadhali make sure ufanye vile nimekuambia, usiwache kutafuta njia yenye nimekuambia utafute, kwa sababu usipofanya hivyo mambo yako yataharibika kabisa. Kwa hivyo make sure utakapomtafuta mtumishi wa Mungu umemwelezea kila kitu na usimfiche, na umwambie ya kwamba umebadilika na unataka kukua mtu mzuri. Huyu ni wa wapi huyu pastor?
Hiyo pasta tulipatana na yeye kwa barabara. Ilikuwa ile siku yenye after nimeota ndoto hiyo ati nafaa kuondoka hiyo mambo yenye nafaa yenye nilikuwa nafanya hiyo ujambazi tukiwa na akina Magi na Kevo. So hiyo siku masaa ya saa 7 hivi tukapatana na yeye. Akaniangalia akaniambia, wewe msichana, kuna kitu naona inakusumbua na nataka unipe dakika yako moja tuongee. Nikamwelezea mambo yote yenye ilifanyika. Akaniambia nafaa kumtafuta mtumishi wa Mungu, nimwambie kila kitu, nisimfiche kitu yoyote, nimwambie yenye yote nilikuwa nafanya, ndo anielekeze njia yenye nafaa kuwa, niachane na hayo mambo.
Kidogo tu, kidogo tu. Uko na wazazi eh?
Naam.
Okay. Haya, naona kuna namba umeandika ya Madam Magi. Huyu ndio mdosi wenyu?
Huyo ndio mdosi wetu.
Ndio nimeona hapa chini amesema I have sent you 100,000, but make sure that 100,000 you divide it with your friend. Unaona?
Aha.
Walikuwa amewatumia shilingi 100,000.
Na ni kazi.
Lakini anasema hapa chini the money is with Kevin. Make sure you get each and every person's make sure you get each and every person his or her share. Unaona? Hivyo ndio amesema pale chini. Na pale chini ukamwambia kwamba no problem, we will make sure everything is working in the right position. Okay, tutoke hapo. Kevin, namba ya Kevin uko nayo hapa?
Naam.
Okay. Memsave Kevin tu?
Ah.
So tutafute. Oh, ndio nimeiona. Hata amekuuliza hapa, mliongea na madam? Akamwambia hapana, sijaongea na yeye. Akakuuliza na pesa aliweza kukutumia? Ukakuja ukamwambia kwamba alisema ya kwamba amekutumia ya kwamba tuweze kugawana katikati, alafu hapo pengine atatupanga vile kutaenda. Hata karibu nikuulize kama amekutumia wewe, message imefika kwako? Akakwambia kwamba labda niangalie, kwa sababu bado nimekuwa busy, sijakuwa karibu na simu. Alafu ukamwambia okay, angalia, alafu ukimaliza confirm uniambie ndio tujue venye tutafanya. Akakwambia sawa. So hapa already pesa mlikuwa mmeshatumia already.
Tulikuwa tushatumia tukagawana hapo.
Juu unaona hii message hizi message ni za juzi. Hizi ni za juzi hizi. Nasema one day in 1.5 days, ni kama 1.5 days. Juu inasema ni 22 hours ago.
Ah.
Okay, sawa. Before tuendelee, mshika simu yako, nilikuwa nataka confirm kama kweli kuna mambo yanaendelea. Nataka kujua kama uko armed.
Ah, sina kitu yoyote.
Are you not armed? Hauna kitu yoyote?
I'm not.
Kwa sababu wakati nilikuwa nimeambushiwa hapa walikuja mpaka na pistol na vitu zingine pia, vifaa walikuwa nazo. Because nahofia maisha yangu sana nikiwa hapa. So you are not armed, eh?
I'm not armed. I'm not.
Okay. Ningependa tu niambie vizuri sana na unielezee kwa kifupi, kwa sababu niko na kazi nyingi sana ambayo nataka kufanya hapa. Kuna watu nataka kushughulikia hapa. Nataka unielezee kwa kifupi, uliweza aje kufika hapa na umekuja kufanya nini, na nyinyi mjue kwamba nyinyi mmekuwa maadui zangu. In fact hata tumekuwa tukishughulika venye tutakuja kuwapata. Hata vile umefika hapa nimefurahia, kwa sababu mi naona kama mambo inaweza badilika, but nataka kwanza nikusikilize. Kama sio vile nafikiria, security yangu hapa itakutoa tu na itashughulika na wewe. Make sure kwamba umeenda mahali penye inafaa.
So mi nataka uniambie vizuri sana, umeweza kunifikia aje na umekuja aje hapa na unataka nini?
Kama venye tu nimekuambia kuna ndoto yenye nilikuwa nimeota. Na niambie hiyo kazi yenye nafanyanga, nafaa tu niiache. Nikaona yenyewe sikutaka hii kazi nilianza kitambo, tuseme like 2 years ago hivyo. Na sikutaka tu ile mashinda tu yenye tumepitia kama familia. Ikabidi nikaona tu hii ndio solution tu, nianze kufanya hii kazi, ndo nikaweza kujiunga na kina Maggie na Kevo. Sasa ndo tukaweza hapa,
Umefanya kazi kwa muda gani?
tumefanya kwa miaka 2 sasa.
Miaka 2.
Na
Ukiwa kama unafanya kazi ukiwa kama nani sasa kwa hiyo kazi?
tumefanya kama mika ni gaidi tukiwa na Kevo sasa.
So wewe ndio mmekuwa mkitembea mkiwa na Kevo mkifanya mishoni zenyu za kuumiza watu mkiwa watu wengine.
Na
Na hii kazi kwa sababu mimi naona, mimi nikiangalia sioni kama wewe naona ukiwa msichana mdogo. Mbona ukaamua kuingia kwa hizi nini tu kwa mara moja hivyo hata kama ni kifamilia, mbona ukaamua?
niliona tu hii ndio tu solution, inanipatia pesa ndio niweze kusaidia familia yangu, ikabidi tu niingie tu hii kazi. Sikuwa na jingine la kufanya.
Wazazi wako wanajua?
Hawajuangi kazi yenye nafanyanga.
Hawajui wewe ni gang?
Na
We. Miaka 2 umekuwa gang kwa miaka 2. Na hiyo ndio muda mmejuana na Maggie.
ya, Maggie ndio tumejuana naye.
So mmekaa kwa Maggie, mmekaa na Maggie, mmefanya na Maggie kwa miaka 2. Nataka uniambie vizuri sana na usinifiche. Kwa sababu sasa hivi hapa penye uko huwezi toka hapa hivi hivi. Lazima kwanza nijue full information ya kila kitu. Kama ni ukweli nitajua venye nitafanya. Kama ni uongo hapa hapa saizi hautoki. Nita make sure umechukuliwa mara hiyo hiyo na ni kuenda kufungwa jela. Ama ikiwezekana, ikishindikana, kama utakuwa unanidanganya ni risasi, askari si ati wako mbali, napigwa tu risasi mara hiyo hiyo kwa sababu mimi siwezi taka another pain kuongezwa kwa yenye nilikuwa nimefanyiwa. Nataka uniambie, umesema umefanya miaka 2 hii kazi.
Na nimefanya kwa miaka
Kazi hii mnafanya namna gani? Ama mmeikuwa mkifanya kwa njia gani?
huwa kunakuwa na mpangilio yenye huwa tunakuwa tumepanga, kama ni huyu tunapanga vile tutaenda, kama kuna kitu kaa ni kumuua ama kuna kitu yenye tunahitaji tunapanga tu tunaenda.
Mnaenda kumuua na mnachukua chenye mnachukua.
Na namna tunaenda sasa.
Na huyu Maggie mbona anataka kuua bwana yake? Bwana yake wenye wamekaa na yeye kwa hiyo miaka 4 yote, mbona anataka kumuua?
Maggie anataka kuchukua mali ya huyo bwanake. Ndio anataka sababu sasa ndio anatuma amuue hapo.
Anataka kuongeza sauti kwa sababu sikusikii vizuri. Anataka kuua huyu mzee wake.
Ndio achukue hiyo mali yake.
Na nyinyi pia mnaungana pamoja auwe bwana yake pia, na kwanza nyinyi ndio mnatumwa muende muue bwana yake. Ama sivyo mlikuwa mmepanga?
Hivyo ndivyo alikuwa amepanga. Tuende tumuue. Ndio aweze kuchukua hiyo nini. Ndio hiyo mali ya bwanake kuwa yake sasa.
Maggie wewe unamjua kama nani?
Maggie, she was my friend.
Alikuwa rafiki yako.
Yeah.
Alafu kutoka kwa urafiki?
Sasa ndo akakuja juu bwanake hapa ni tajiri, tukaanza tu hivyo. Akatuambia kwa hiyo kazi na tumeanza kufanya like 2 years, tumeua watu kadhaa.
Kuna mahali sijaelewa. Rafiki yako umefanya kazi kwa miaka 2.
Miaka 2.
Akasema anataka kuua bwana yake.
Naam.
Mlipatana akikupatia kazi ama mlipatana kama rafiki? Hapo ndio nataka kujua.
Oh, Maggie tulipata ka rafiki. Sikuwa nimeanza hiyo kazi. Yeye tuseme yeye ndiye alikuwa ameanza hiyo kazi. Naam.
Na alikuintroduce kama rafiki wa kawaida.
Naam.
Na wakati mlipatana na yeye ulikuwa unajua ni gaidi.
Nilikuwa najua but watu wengi hawakuwa wanajua ni gaidi.
So wewe uliingia pale ukijua ni gaidi, ukakuwa tayari kuingia kwa ugaidi pamoja na yeye.
Naam.
So ulipokuwa unaingia kwa ugaidi, ulijua unaingia kwa ugaidi.
Cause niliona iko na pesa ndo niweze kusaidia at least familia yangu, ikabidi sikuwa na lingine.
Yeah. Na sasa huyu Kevin Ambayo naona mnafanya kazi pamoja na yeye. Pia ni the same vile mmefanya kazi pamoja, amefanya kazi na Magi. Amefanya miaka 2 bado.
Maybe walikuwa wameanza kitambo, but saa mi nikiingia naona walikuwa tu, mi nikawajoin tukaanza saa hiyo kazi pamoja sasa.
Na kwa hii kikundi wewe unapotembea, pia wewe unajua vile watu wanaangamizwa, vile watu wanauawa, unajua pia wewe.
Najua.
Pia kuna wenye umekuwa ukiua wewe.
Wengi sana. Wewe nimewafanyia. Omba tu Mungu tu anisamehe. Hii jambo linaniuma sana.
We. So Magi ameamua anataka kuua bwana yake, achukue mali yake.
Hadi huyo si bwana yake wa kwanza. Magi amekuwa na bwana wengi. Ametutuma tuende tukawaue ndo achukue mali zao.
What?
Yeah. Magi tu anataka mali yao.
You mean Magi amekuwa akioleka, anaua, anaoleka, anaua.
Anafanya hiyo kitu chini ya maji, hakuna mwenye anajuanga.
Kwa hivyo kama ingechukua muda kidogo tu huyu bwana Ibrahim angeuawa. Na nyinyi ndio mngeenda kummaliza.
Angeuawa. Sisi ndio tungeenda kummaliza.
We. Vifaa zenye mnaenda kuua nazo ziko wapi? Ama nani ako nazo?
Ziko na Kevo.
Kevo ndiye ako nazo.
Naam.
So Kevo ndiye anaweka kila kitu. Mabunduki mko nazo. Na wakati mnaiba hizi vitu mnazipeleka wapi? Kwa mfano umeenda mahali mkaiba vitu za wenyewe, mkachukua vitu za wenyewe, ama mkaua mtu mkachukua vitu zake, mnazipeleka wapi?
Ingine tunaenda tunauza, tunagawana hizo pesa sasa.
Kama ni hizi vitu ndogo ndogo. Na bado anamuongeza mshahara yenu bado.
Anatuongeza mshahara wetu.
Na sasa kama kwa mfano sasa mmeenda mmeua mtu. Huyu mtu mnaendaga kuna mahali mnaendaga kumzika ama sasa mnamuua alafu mnamwacha mnaenda?
Tunaenda tunamuua, tunamwachanisha na huko kwa kichaka.
Oh, unamtupa.
Naam.
So kazi yenu mnaua, mnabeba, mnaenda kumtupa kwa msitu.
Tunaacha.
We. Sasa mimi nimejua kweli mimi ni magangu. Usikuwa umekuja hapa kwa nia nyingine ya kuja kunipangia mambo mabaya.
Mi nimeamua kubadilika, nimeamua kutoka kwa hiyo kikundi cha Magi na Kevo sasa.
Kwa sababu I swear kama kuna kitu baya kama hiyo inaweza kuwa inapangwa hapa hapa tu, hauwezi toka hapa. Mara hiyo hiyo hapa hapa hauwezi toka hapa. Nataka unielezee kwa sababu umeshakuja hapa na najua ulikuja hapa ukiwa unajua chenye unakuja kufanya hapa. Na umeshanielezea chenye umenielezea na naamini ya kwamba yenye umenielezea si uongo.
Yeah.
So ningependa uniambie hapa umekuja kufanya nini? Niambie unataka nikusaidie kwa njia gani? Kwa sababu already mimi nimeshajua wewe ni nani na nyinyi mmekuwa maadui zangu. Nataka uniambie unataka namna gani ama nini mbaya?
Mimi nimekuja kutafuta usaidizi niweze kupata pasta kwa sababu juzi kuna ndoto niliota. Kaniambia Suzy, njia yenye unaenda si nzuri.
Pole pole tu usikuwe na
Saa akaniambia hii njia yenye naenda si nzuri, nafaa nibadilike. Tumeua maisha ya watu wengi sana. Saa hapo ndo nikaamka, nikaketi tu hivi.
Ni ndoto ulikuwa nayo
Ndoto nilikuwa naota sasa.
usiku?
Naam.
Kitu ikakukujia ikakwambia chenye unafanya si kizuri?
Yeah. Nafaa nibadilike.
Na from there wakati ilikukujia hivyo ulifanya namna gani?
Sasa ndo nikaamka nikaketi hivi kwa kitanda, nikaona yenyewe hiyo kazi yenye nilikuwa nafanya nafaa tu nibadilike, nimtumikie Mungu sasa. Nikakumbuka hadi hizo pesa zenye tunakuwa tukilipwa, hizo pesa hazisaidii yenyewe.
Umekuwa mkilipwa pesa, wewe hazijakuwa zikikusaidia?
Unaona hadi unaona kazi kusaidii yoyote, unaenda kazi zinapotelea tu.
Alafu sasa kutoka hapo?
Sasa kutoka hapo nikaona sasa hiyo pesa yenye tulikuwa kuna hii si Magi alikuwa ametutuma tuende tuue bwanake. Kwanza akatupe half of the amount.
Aliwapea pesa ngapi?
Alitupea 100K.
100K. Mlikuwa mmelipisha pesa ngapi?
Tukiana Kevo 200K.
Sasa akapatia down payment ya 100K. Mgawane.
Gawana na Kevo.
Sasa mkakuwa mmegawana.
Tukagawana 50-50. Na kaona hiyo pesa acha niende nirudishie Kevo sasa, juu hiyo pesa hainisaidii, haina maana.
Alafu mbona ulikuwa unarudishia Kevo? Kwani Kevo ndiye anakupatia pesa ama kunaendangaje?
Si Kevo huwa anapatia pesa na Magi, alafu ananigaia.
Mdosi. So Kevo ni trustee wa Magi. Anamtrust kabisa.
Ama nimtrust kabisa, ananigaia.
Yeye ndiye anapatia pesa, mshahara, alafu anakuja na kugawia. Okay.
So nikiwa tu hivyo kwa barabara, nikitembea tu hivi hadi karibu nigonge na gari, nilikuwa nafikiria tu wenyewe hiyo ndoto nafaa nibadilike. Nikapatana na mzee mwingine hapo kwa barabara, akauliza msichana nini nakusumbua hadi karibu ugongwe hapa na gari.
Kwa barabara.
Nikashangaa huyu ni nani ananiuliza hivyo. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia wewe hufai kujua mimi ni nani. Nataka tu tuongee na wewe, maybe naweza kusaidia kwa njia moja hapa hivi. Nikamwambia ni sawa. Tukaenda hapo kwa barabara, tukaongea, nikamuelezea
Ukamwambia shida zote, mambo yote yenye uko nayo.
mambo yenye yote nimekuwa nikifanya.
Ugaidi yote ukamwambia wewe umekuwa gaidi.
Nikamwambia, akaniombea, akaniambia unafaa nitafute pasta ndo aniombee na aweze kunielekeza mwendo yenye nafaa kuenda sasa.
So alikuombea.
Akaniombea, akaniambia nitafute pasta.
Ni huyu mwenye nimesoma message zake hapa. Na sasa alipokuombea kutoka hapo ulifanya namna gani?
Toka hapo nikaenda kwa Kevo, si nilikuwa naenda kupelekea Kevo hiyo pesa. So nikaenda kwa Kevo nikamwambia hiyo pesa, kwa saa hii sitaki, sihitaji, nikihitaji atanipatia ndio niweze kuitumia hapo. Singeweza kumwambia ati sitaki hiyo kazi, cause naona hadi wao wangeamua kunigeuka wakuje wavamie maisha yangu sasa hapo.
So ulimwambia kuwekea pesa.
Nikihitaji nitaendea kwake.
Sasa nataka uniambie, umepata mzee kwa barabara amekuombea na ulikuwa unarudisha hizi pesa, na unasema vizuri sana ni ndoto uliota, ama ni ndoto ilikukujia ukaota ya kwamba kazi yenye umekuwa ukifanya ama chenye umekuwa ukifanya si kizuri. Does it mean ni damu nyingi sana mmemwaga mpaka kiwango kama hiki?
Damu mingi sana.
Kwenyu katika familia kuna watu ambao wanakuanga na hii damu ya wizi, ama wewe ni shida ilifanya ukaanza kuiba?
Hii ni shida ndo ilianza ikatuma ndo niingie katika ugaidi sasa hapo.
Kwa familia kuna mwenye anajua Mungu ama nyinyi wote tu mko tu the same?
Familia yetu inajua kumtumikia Mungu sana.
Yaani wewe mwenyewe ndio uliamua tu kuja huku kwa sababu ya shida, na hata hao wengine hawajaingia kwa shida, hawajaingia kwa ugaidi, lakini ukaamua uingie kwa ugaidi kwa sababu unataka pesa. We. You are a very young girl. Mimi nasema you are a very young girl kukuwa attached na mambo kama hiyo. Na sikuwa najua. Mimi hata wakati nilikuwa nimesikia Susan nilikuwa nafikiria ni kimutu kikubwa kabisa, kimutu ambacho kinatoshana kama huyu Magi. Kumbe Magi anachukua wasichana wadogo anawapatia vitu kama hizi. Ni nyinyi peke yenu ama kuna watu wengine wenye unajua wanafanya hii kazi pia?
Kuna wengine but hao wanafanya tu
Wako kando na nyinyi? Hawamwendangi pamoja na wao?
hatuendangi pamoja, mimi na Kevo.
Kwa hivyo ako na vikundi zingine kando kando.
Naam.
Na mnajua kwenye wanakuanga ama wanapanganga mambo yao wakiwa tu wenyewe, vile nyinyi mnapanga mambo yenu kando.
Hao wanapanga mambo yao kando.
Na mjui kwenye wanapangia.
Yeah.
Zao zitafika. Na mimi Susan, vile nimekuambia you are a very young girl. Mimi acha tu nitimie neno kwa sababu naona wewe ni mdogo na huko unafaa uingie vitu kama hizo. Na nashukuru kabisa kwa sababu umekuja na sauti ambayo unasema sauti ya Mungu ndio imekutuma ukaweza kurudisha mpaka hizo pesa. Kama umerudisha hizo pesa na umekuja hapa uko na nia ya kubadilika, mimi nitataka tu uniambie ukweli. Are you ready mpaka kunipeleka kwenye Kevo anaishi?
Yeah, nakubali.
Utakubali? Utanikubali kunipeleka kwenye Kevo anaishi?
Nakubali.
Good. Kama utakubali, mimi niko sawa. Kwa sababu ya hiyo njia yenye umechukua, Itabidi tuite mchungaji, tuite pastor akuje.
Yeah.
Na sitampeleka mahali pengine, atakuja hapa kwa studio. Kama umekubali kubadilika, kama umekubali kubadilika kabisa na umekubali kunipeleka mahali ambapo huyu gaidi yako Kevin, then itakuwa ni vizuri pia mimi niweze kuita mchungaji hapa akuja kuombea, kufanyia deliverance na aombe kwa ajili ya kila mipango yenye tuko nayo, na tuombee sisi wote.
Nimekubali. Mm. Yeah. Mm. I'm very ready. Niko ready kwa kila, yeah.
Uko ready? Okay. Na saizi ujue
Mm.
mistake tu kidogo hivi ni kuonana na wewe.
Yeah.
Mistake tu kidogo hivi you are done. Wewe mambo yako imeisha.
Mm. Mm.
Nimekumaliza kwa sababu singetaka kurudi mahali penye nimeumiwa na nyoka tena.
Mm.
Mistake tu kidogo hivi. Kwa hivyo kama umeamua ni hivyo, ikuwe ni hivyo. Kama ni kuchange, ikuwe ni kuchange.
Naam, ni hivyo. Nimeamua.
Jambo lingine, kwa sababu mimi niko na kazi nyingi sana nataka kufanya hapa.
Mm. Mm.
Na ujue wakati unatoka hapa, each and every step yenye unaenda kufanya huku nje, nitakuwa na kumonitor.
Mm. Mm. Sawa.
Nitakuwa na kumonitor.
Haya.
Ukitoka hapa lazima nijue umeenda wapi.
Mhm.
Na on top of that, I will make sure nitatoka hapa, itawezekana na kuna uwezekano niweze kutumania watu wangu, security yangu, mtoke hapa muende na wao.
Mm.
Wajue mpaka kwenye unakaa.
Mm.
Wajue mpaka kwenye unakaa. Wakishajua kwenye unakaa vizuri, kutoka hapo nitataka tuende na wewe utupeleke mpaka kwa Kevo.
Kiko.
Tukishaenda mpaka kwa Kevo tujue kwenye anakaa, hiyo mambo mengine tutajua venye tutadili nayo sisi wenyewe.
Mhm. Ah.
Kwa sababu there's no way watu wanaweza kuwa wanauawa huku nje na wengine wanaenjoy, wengine wanafurahia huku nje. Nyinyi mko tu hapo hivyo na nyinyi ndio mnawaua pale.
Mm.
It is totally bad. Mimi hata hiyo kitu iliniumiza sana wakati nilikuwa na sanitize Magi na bwana yake.
Sawa.
I felt so bad.
Mm.
Mwanamke anapanga kuua mwanaume bwana yake kwa sababu ya mali.
Ndio mahali.
Na anawatumia nyinyi ambao ni wasichana wadogo kwa sababu ya kwenda kuuana, mnapewa mpaka pistol, mmeenda mapanga, mmeenda kuua watu.
Mm.
Hiyo kitu tutahakikisha kwamba haitaendelea, haitaendelea.
Nafaa ikwame.
So ile kitu yenye iko,
Mm.
na tumefanya vizuri sana. Nitataka nifanye follow up ya kila kitu.
Mhm.
Nifanye follow up ya kila kitu.
Mm.
Nitaenda na security, sababu sikuwa na security, lakini sasa for now nimeweza kutengeneza security yangu.
Mhm. Mhm.
Na sitaweza taka kuiweka kuikue tu, yani ijulikane hivyo, tuseme ati kila mahali penye wanaenda tu wanajulikana. Hapana, kwa sababu ya pia maisha yao ni maisha yao pia, na iko na muhimu pia.
Naam. Mm.
Na siwezi taka labda kukuwe na mambo ingine hapo katikati, akina Kevo wakuwa wanapanga mambo ingine hapo hapo akakuja kuwa anatupangia pande ingine.
Mhm. Mm.
So ile kitu ambayo utafanya unapotoka hapa, ujue hauko peke yako.
Mhm.
Mimi nataka ujue hivyo, hauko peke yako, na ka mistake tu kidogo yenye utafanya na utamalizwa hapo hapo.
Naam. Mm.
Ni sawa, tumesikilizana hivyo?
Yeah, tumesikizana hapa.
Tumesikilizana hivyo.
Naam.
Lakini mimi kama umeamua kubadilika, mimi nataka ikiwezekana kesho nitaweza kuita mchungaji.
Mimi nimeamua kubadilika.
Nitakupigia simu mimi mwenyewe, tunipatie ile namba yenye uko nayo available, nikupigie simu nikwambie ukuje hapa vile tu umejileta hapa, na ukuje ili ufanyiwe deliverance.
Mhm. Mhm.
Mtaombewa tu hapa, utaombewa tu hapa, utaombewa na mchungaji, sababu nitamuita, atakuja hapa kuja kuombee, kisha kuombea, kufanyia deliverance.
Mhm.
Hii ofisi inataka pia, hii studio pia, maombi itakuwa kwa hii studio pia, kwa sababu pia tunataka tuweze kutoa maroho zote.
Mm.
Tutoe maroho zote. Hata mimi kuna kitu ambaye nimekuja nikafikiria ambaye imekuwa ikiniuma kiakili pia, kwa sababu ya hizi mambo ambayo tuliweza kufanya kwa ajili ya huyu Magi.
Mhm. Magi.
Unajua Magi aliweza kugeuzwa akakuwa wazimu.
Mm.
Na hata sasa hivi sijui ako wapi. Aliweza kugeuzwa akakuwa wazimu, na yule mganga akasema ya kwamba atakuwa wazimu after 10 hours atabadilika, na akibadilika hatakuwa sisi, hatakuwa anatuona, hata tukipitana hatakuwa anatuona.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Naam.
So ile kitu ambayo tutafanya, mimi nitakurelease.
Mm. Mhm.
Nitakurelease uende, na uende ukijua ya kwamba
Naam.
Penye huko si pazuri. Penye huko si pazuri, na kuna uwezekano mkubwa zaidi ukifanya mistake moja mambo yako inabadilika. Na kama umekubali kuenda kwa hiyo njia, then ikuwe ni sawa.
Inabadilika.
So mimi nitakuruhusu uende, na zaidi ya yote nitakupigia kesho simu ili uweze kufika hapa.
Aha.
Nitakuwa nimeshajulisha mchungaji ili aweze kufika hapa. Kuna mchungaji ambaye nafahamu, ambaye anajua ataweza kutusaidia, ataweza kukuombea, ili aweze kuja kuombea.
Aha.
Akisha kuombea, mambo itakuwa sawa. Leo asubuhi wakati nimeamka, kuna mwanamke ambaye ameweza kunikujia. Na alinikujia wakati nilikuwa na karibu kufika kwa studio. Aliponikujia hapa akaniambia kwamba DMK, you are favored of God. Hivyo ndiyo aliweza kunielezea. Therefore make sure you do exactly what God wants you to do.
Yes.
Hivyo ndio aliweza kunielezea.
Ni kweli.
Hivyo ndio ameweza kunielezea, na mimi nikaangalia nikaona ya kwamba ni vizuri pia kupitia kwa hiyo maneno, nimeona kweli ni vizuri nifanye chenye Mungu anataka nifanye. Na kama Mungu ndiye aliweza kuniweka kwa hii kazi, nikaweza kuokoa mpaka huyu jamaa kutoka kwa mikono ya huyu mwanamke, mbona nisifanye vile Mungu anataka nifanye?
Naam. Magi.
So hata mimi nimeamua ya kwamba wakati utakuwa unakuja kuombewa hapa, kutakuwa na deliverance kwa hii studio.
Aha. Aha.
Mchungaji akuja aombe kwa sababu ya studio, na atuombee na akuombee na aniombee pia mimi. Nimekubali hata mimi aweke maombi hapa, na Mungu apate kukufungua na akuweke huru na akuweke mbali na ukora yote ambayo labda inaweza kuwa inakukaribia, akuweke mbali nayo. So asante sana kwa kujileta, na naamini unapoenda pia mambo yako itaendelea ikibadilika. Sawa?
Naam.
Sawa sawa.
Na mimi nashukuru.
Mimi nimeshukuru sana kwa kuja.
Nashukuru kwa wakati wako. Naam.
Asante sana. Acha tutaonana. Sawa, pamoja.
Asante. Haya.
Tutaweza kufungua nikufungulie. Kwa sawa?
Sawa.
Okay.
Haya, sasa tushinde poa.
Sawa, pamoja.